Kizza Besigye amerejeshwa gerezani kutoka hospitalini Uganda. Mwanasiasa wa upinzani nchini Uganda Kizza Besigye amerejeshwa gerezani baada ya kulazwa hospitali moja mjini Kampala kwa muda mfupi alipougua kutokana na hatua ya kususia chakula. Awali, wafuasi wa kiongozi wa muda mrefu wa upinzani nchini Uganda Kizza Besigye walifichua kwamba mwanasiasa huyo alikimbizwa kwenye hospitali moja huko Bugolobi. Nazungumzia hiyo siku ya jana. Kupitia mitandao ama mtandao wake wa kijamii wa X, mbunge wa Bweji nchini Uganda Francis Mwijukye alifafanua kwamba Besigye aliyekuwa akitumia kiti cha magurudumu alipelekwa kwenye hospitali iliyoko kwenye jengo la kibiashara linaloitwa Bugolobi Village Mall. Haya yote yanajiri baada ya familia ya Besigye kuibua wasiwasi kufuatia kupokea ujumbe kutoka idara ya magereza ya Uganda ikitaka familia hiyo itume daktari binafsi wa Besigye. Familia ya Besigye imeahidi kumwajibisha kiongozi wa taifa la Uganda Yoweri Museveni kwa chochote kitakachomfika Besigye. Mwanasiasa huyo alikuwa amewekwa gerezani baada ya kusomewa mashtaka ya kumiliki silaha katika mahakama ya kijeshi ya Uganda. Besigye aliyekuwa daktari wa binafsi wa Rais Yoweri Museveni alikamatwa katika mazingira ya kutatanisha mwezi Novemba mwaka jana jijini Nairobi pamoja na msaidizi wake wa kisiasa Obeid Lutale. Siku ya Ijumaa wiki jana, Besigye huyo ambaye ni mgombea wa urais mara nne nchini Uganda alifika mahakamani akionekana kudhoofika kiafya. Ila pia raia wengi wa Uganda ikiwemo mpinzani mwenza Bobi Wine aliandika kwa mitandao ya kijamii kushurutisha Besigye aachiliwe huru na aruhusiwe kupata huduma za matibabu. Mengi yanajiri, bila shaka utakuwa unayapokea hapa hapa ndani ya Pheisal Media. Subscribe and turn on your notification bell.